Kumbuka pointi zangu za mwisho nilizungumza habari ya kisigino na watoto, ilikuwa uzao, na tukasema shetani anazaa na Mungu anazaa. Lakini nataka leo kidogo tumchambue mwanamke. Wanaume leo mtakuwa wasikilizaji, ili ukipata mke ujue jinsi gani ya kumtumia vizuri ili uweze kukaa. Ningeomba ubao kama naweza nikapata hapa. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 14, Mwanzo 3:14. Nataka tusome pale kidogo sana, alafu tutaenda ndani kidogo. Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kumbuka hizi sentensi anayesema sio shetani, eh? Kumbuka hizi sentensi anayezungumza ni Mungu. Kumbuka hicho. Hizi sentensi anayezungumza ni Mungu. Kwa hiyo hapa tunasoma maamuzi ya Mungu aliyokuwa ameyalidhia au ameyaweka. Sio shetani, sio wachawi, sio waganga. Haya ni maamuzi ya Mungu. Tungesema hukumu ya Mungu. Mmoja katika hukumu ambayo Mungu aliona inafaa, akasema ninaweka uadui. Kwa hiyo tunaweza tukasema uadui ni kama kitu, kama anaweza akaweka, maana yake kinaweza kikabebwa ama katika roho au katika hali ya kawaida. Anasema nitaweka uadui kati yako na uzao wa huyo mwanamke, nitaweka uadui. Sentensi ambazo nataka uzisajili kwenye ubongo wako ni kwamba anayetamka haya maneno ya uadui kuwekwa au kuweka sio shetani, ni Mungu. Anaweka uadui kati ya nani? Anaweka uadui kati ya shetani, anaweka uadui kati ya mwanamke. Hafu kwa mwanamke ameenda mbali zaidi, anasema na uzao wako. Hebu tusome pengine kwa tafsiri ya Kiingereza tuone hiki kitu kitatamkwaje. Nilikuwa naangalia tafsiri ya Kiingereza, haisemi uzao, inasema offspring. Offspring ndio inavyosema. Offspring ndio inavyozungumza. Now, Sasa kwenye maneno ya Kiingereza tuyatumie kwanza hayo. Mnanisikia kule mwisho? Okay. Kwenye maneno ya Kiingereza kuna neno man, alafu kuna neno woman. Wale ambao walisoma zile majina, maumbo nini kule darasa la tatu, neno man ni mwanaume, neno woman ni mwanamke, au tungesema mme, mke, still bado inaenda. Utofauti wake ni hapa, hii imeangalia juu, hii ya kwanza, na hii imeangalia chini, ndio tofauti wake kwenye hizi za huku. Now, wataalamu wa lugha ya Kiingereza, nafikiri lugha ya Kiingereza kwa sababu ni lugha ya hiyo ilikaa sana ikarudi kwenye asili ya uumbaji. Wakaona kwamba mwanamke na mwanamume wote ni wamoja, wote ni wanaume. Kwa hiyo kama umekaa hapo ni mwanamke, ujue ni mwanaume. Na kama wewe ni mwanaume umekaa mahali, ujue basi ni mwanaume. Kwa hiyo kwa hapa tulipo, Mungu anavyotutazama, hatutazami wanawake na wanaume, anamtazama mwanaume. Ukienda vizuri kwenye Biblia, kwenye siku ya mwisho ya hukumu, anasema kitabu kikafunguliwa na majina yakasomwa, nikaona maskini na matajiri, wakubwa na wadogo. Haijasema wanawake na wanaume, haijasema hivyo. Inasema wakubwa na wadogo. Imeishia hapo, imenyamaza. Lakini ukisoma vizuri Biblia utagundua Mungu hakuumba mwanaume. Utagundua Mungu aliumba mwanamke. Kwa kama wewe ni mwanaume humo humo ndani, utofauti wewe umepewa ndevu tu. Lakini ukisoma vizuri utagundua wewe si mume. Utagundua wewe ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma Biblia lazima usome mwisho, mwisho, mwisho. Maandiko anasema tukienda mbinguni, Mungu pekee ndiye, mwanakondoo pekee ndiye atakayekuwa bwana harusi, halafu wengine wote watakuwa ni mabibi harusi. Kwa simply hawa mabibi harusi ni akina nani? Ni wale wote wanaoishi duniani watakaonyakuliwa kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Unaenda kuwa nani? Kwenda kuwa bibi harusi. Kwa sababu umejuaje? Okay. Yesu anasema hivi, Yesu anasema hivi kwamba mume ni kichwa cha mke wake, kama ambavyo Kristo yeye ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo kama ambavyo Kristo analipenda kanisa, kwa hiyo mume wa kanisa ni Yesu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya kanisa, elewa kabisa wewe sio mwanaume tena. Ujue wewe ni bibi harusi. Na ndio maana ukija kanisani ni eneo la kudeka. Baba, unajua mimi sina hiki. Baba, unajua mimi hivi. Baba, unajua mimi. So unadekea mimi, unamwambia Mungu sasa. Baba, kwa nini unatamka yote? Kwa sababu umekuja kudeka kwa nani? Kwa mme wako. Nani? Yesu. Tunaenda sawa? Sasa tafsiri ya 3:15 inayosema nitaweka uadui kati yako nyoka na mwanamke na uzao wako au uzao wake. Kwa mantiki ya kuzaa na kwa mantiki ya mbegu, kwa sababu Kiingereza cha King James kinasema and your seed. Sasa seed isingeweza kusoma kwa mwanamke Kwa sababu kwa mujibu wa wanasayansi mbegu zinatoka kwa mwanaume. Kwa hiyo tungesema walikosea kuandika wanasayansi. Sasa Biblia inasema sitaweka uadui kati yako na mwanaume. Ni kati ya mwanamke na uzao wake. Kwa hiyo inamaanisha mbegu za wanaume wote sio mbegu. Mbegu halisi inatoka pengine kwa mwanamke. Unasema umejuaje? Ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu asingeweza kusema nitaweka uadui na mbegu zako au uzao wako, kwa sababu mimi najua anayezaa ni mwanaume, lakini kuniambia na uzao wa mwanamke, something must be hidden and very strong hiki kitu. Kwa hiyo wataalamu wa lugha ya Kiingereza wao wakaona man wamuite man, woman wakaamua wamuite mwanamke, wakaamua wamuite woman. Why? Kwa sababu jina lake halisi hapa ilibidi aitwe kwenye comparing hii itakiwa mwanamke sasa aitwe womb man. Womb manake tumbo. Kwa hiyo itakiwa aitwe mwanamke, ilibidi aitwe womb man. Sasa sijajua Malkia Elizabeth na wenzio waliona nini, wakaamua kutoa MB wakaweka woman ili kuondoa MB kwa maana ya womb. Kwa kama kusomeka ilibidi isomeke womb man, yani mwanamme anayezaa. Natulia tu kidogo. Takiwa aweke mwanamme anayezaa, kwa sababu huwezi ukasema nitaweka uadui kati ya yako na uzao ukijua mwanamke hazai, ukijua mwanamke hana mbegu. Wataalamu wa sayansi wanasema kwamba mwanamke yeye ana kitu kama ni X kwenye zile experiment za mwili za nini, ni X Alafu anasema mwanamume ana XY, si ndio? Okay. Kwa hiyo huyu anasema anazo mbili kwa maana X na Y, huyu ana X tu peke yake. Lakini anayezaa ni huyu. It means mmiliki wa watoto halisi sio baba. Mmiliki wa watoto kiuhalisia kimbinguni ni mwanamke. Ni mwanamke. Unasema baba unaongea nini? Nisikilize. Mwanaume akikosa mtoto hajisikii vibaya kama mwanamke akikosa mtoto. Mwanamke akikosa mtoto anajisikia vibaya, tena vibaya sana. Mwanaume hajisikiagi vibaya. Ukiona mwanamume wako anajisikia vibaya hujazaa, kichwa chake huyo inabidi kifanyiwe deliverance. Anayetakiwa kujisikia vibaya ni mwanamke, kwa sababu jukumu la watoto wote kapewa yeye. Nani? Mwanamke. Sababu naongea kitu gani? Okay, acha nibadilishe sentence. Inasema hivi: mtoto mpumbavu akiwa mpumbavu ni mzigo kwa mamake, lakini mtoto mwenye akili humfurahisha babaye. Sasa kama humfurahisha babaye, kwa nini huyu ana XY na huyu mwenye X peke yake ndio aambulie mizigo?
Kwa sababu wanaongea kitu gani? Nisikize. Mwanzo sura ya 3 sababu si vema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, ili aende nini? Ili aende kumsaidia nani? Aende kumsaidia Adam. Kufanya nini actually? Kazi inawezekana zipo nyingi, na ili ujue kwamba kazi zipo nyingi ni lazima ujifunze. Ukikosa mke unakuwaje? Ukipata mke unakuwaje? Biblia haijasema kaa na mmeo kwa akili ili kuomba kwako kusizuiwe. Inasema kaa na mke wako kwa akili ili kuomba kwako kusizuiwe. Kwa hiyo inamaanisha wanaume ni lazima wawe waombaji. Hakuna mwanamke anayetaka mwanamume muombaji. Huyo hayupo. Mwanamke, hakuna mwanaume anayetafuta mwanamke muombaji. Ukiona mwanamke mume wako anakutafuta anataka wewe muombaji, something must be wrong kwenye ubongo wa huyo mwanamke. Anatafuta mwanamke muombaji kutokea wapi? Kutokea wapi? Muombaji siku zote kwenye nyumba ni mume. Mume ndo muombaji. Na ndio maana maandiko yanasema kaa na mkeo kwa akili ili kuomba kwako kusizuiliwe. Kwa hiyo mwanaume ndio lazima wewe muombaji. Kazi ya mwanamke sio kuomba ndani ya nyumba yoyote. Anayetakiwa kuwa muombaji ni mume. Shida ni pale mwanamke atakapokuwa anatafuta mwanaume mwenye akili, ndio shida. Siku utakapoanza kutafuta mwanaume mwenye akili utamkosa, hutampata. Kwa sababu kibibilia jinsi inavyoenda hakuna mwanaume mwenye akili. Ukisoma vizuri Biblia. Kwa sababu ina maana wanaume humu ndani hawana akili. Mimi si wahubiri wa humu ndani. Mimi nahubiri habari ya wanaume. Sasa kila mtu atachagua, atajikuwa anajiangalia yeye ni nani. Haleluya. Si kana naongea na watu eh? Angalia aliyemwangusha Eva. Aliyemwangusha Eva ni mtu mwenye akili, na nyoka alikuwa mwelevu na mwenye akili kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana. Nini? Akili. Hajasema na nyoka alikuwa na upako wa shetani. Haijasema hivyo. Haijasema na nyoka alikuwa na utisho na upako wa shetani na nguvu za giza zilikuwa nyingi. Hajasema hivyo. Eva hakudondoshwa na nguvu za giza. Eva alidondoshwa na akili. Na ndio maana ukiwa na akili nyingi, nguvu za giza zikuingii. Acha niseme tena. Ukiwa na akili nyingi, nguvu za giza hazikuingii. Yaani kama ukajisumbua uniroge mimi, unajisumbua. Mimi hata nisipoomba mwaka miaka 6, hata miaka 10, akili tu zilizoko humo ndani, sio mapepo itaingilia wapi? Kwa sababu pepo likiingia likikaa kwenye kifua, akili itaniambia kifua changu hakiemagi hivi, kuna kitu tu kimekaa vibaya. Na akili itajibu yenyewe. So itakuwa inaogopa kwamba Solomoni, acha niende Labansia. Kwa hiyo unakimbia Labansia. Wanakopima Amoquin imekaa na injection Caprifosia imeenda hivi, unachomwa sindano. No, ndio hivyo. Akili. Sasa maagizo ya Mungu anamwambia kaa na mke kwa akili. Hajasema kaa naye kwa imani, hajasema kaa naye kwa mfumo mwingine, amezungumzia akili, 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 akili. Na ndio maana kama kuna mwanamke yupo hapa anadanganyika au amedanganywa, something must be wrong kwenye akili zako. Kwa sababu anayetakiwa kudanganyika ni mwanaume. Yaani ukiona mume wako kadanganyika, katoka huko ametekwa, hajarudi kahamia huko huko, wala usimtukane.
Wala usimtukane, ni akili zake ni ndogo, kakutana na mtu mwenye akili. Na ndio maana ukianza kumpekenyua mume wako, unajua mimi mume wangu atulii. Hakuna mwanaume ambaye hataki kutulia. Wanaume wote wanataka kutulia. Shida wanaomjia kwenye hiyo njia anayoiendea ni watu wenye akili. Hujawahi kuona mwanaume anatembea barabarani, unaenda naye wewe, lakini unajiuliza kona anayokata ni kona ya aina, anaangalia nini? Kwa hiyo unaamua kumpiga kofi, pa! Wewe hutosheki na mimi? Nakuuliza, hutosheki? Unachokiangalia kule unaangalia nini? Utagundua anachokiangalia pale sicho ambacho wewe unakimaanisha wewe. Kuna aina fulani huyu anayeangaliwa tangu kutoka nyumbani kwake alivaa kwa mfumo wa kuzijua akili za wanaume, kwamba akivaa hivi hakuna mwanaume atakayekwepa kumwangalia from home. Kwa hiyo jinsi alivyopiga wanja, jinsi alivyovaa, jinsi alivyopiga kiatu, jinsi alivyovaa sketi, alivyovaa gauni, atakavyotembea humo ndani, wewe unahisi wote wanatembea barabarani, kumbe wengine wanatembea kwenye akili. Yaani ile mivao sio mivao ya kutembea hivi wanavyotembea wengine, ni ya kutembea tu kwenye macho ya wanaume na kwenye macho ya wanawake. Ndivyo alivyovaa. Wewe unahisi amevaa kikawaida, kumbe yeye anatembea kwenye akili. Kwa hiyo mume wako kukata shingo, mwache kwanza amalize akate shingo. Atakakoelekea atageuza. Anasema baba, unamaanisha nini? Namaanisha ukweli, na utaijua ukweli, kweli itakuweka huru. Ndio ninachokimaanisha mimi. Haleluya. Haleluya. Sasa haya ni mambo lazima uyaelewe. Kasome habari ya Potifa na mke wa Potifa na Yusufu. Maandiko yanasema Potifa alimwambia Yusufu, vitu vyote vya nyumba hii ni vya kwako, vyote vyote vipo chini mikono yako, kasoro mke wangu. Unajua kwenye akili maana yake nini? Kwenye akili ipo hivi, vitu vyote vya nyumba hii una kibali navyo, ila atakaye kuondoa humu ndani ni huyu mwanamke. Kwa namjua. Nafanyaje? Kwa maandiko yanasema mke wa Yusufu, mke wa Potifa akamuita Yusufu akamwambia, kule ndani kabati ni zito, nataka uende ukanichukulie hilo kabati. Na hizo kazi za makabati zinatumwa wakati watu hawapo. Kwa Yusufu akaenda siku ya kwanza akanyenyua lile kabati, kwa sababu ni lijitu, unajua yule ni mtumwa. Kwa hiyo muscles zake zina nguvu, zina energy, yani misuli yake ina energy. Akanyenyua kabati akaliweka. Siku ya pili akasema lile kabati tulipoweka pale sio penyewe, inabidi litoke kule lije ambapo lilikuwa limekaa, afu tuhamishe kile kiende kule. Yusufu akaenda. Sasa angalia hiyo mipangilio yote ya kuhamisha kabati, ya kuweka kabati, ya kurudisha pale, ilikuwa hawatongozani kwa maneno, ni akili inatongoza akili. Mdomoni wote wapo kimya, kabati wapi pale, lakini akili Inaitongoza nini? Akili. Yaani ni mawasiliano hayo inabidi yafanywe kama vile umeme. Unajua umeme ni rahisi kuona waya wa umeme, lakini umeme wenyewe ni vigumu kuuona. Si ndio? Kuona waya wa umeme unaweza kuushika, lakini umeme wenyewe huwezi kuushika. Ni kama ninavyoongea hapo, unaona ninavyoongea. Sina waya. Lakini wanao seti ni kule kule, wakiongeza sauti na huku inapanda. Lakini hapa hakuna waya. Kwa hapa pana mawimbi ya umeme yanaenda. Kwa huyu anajaribu kumtongoza kwenye nini? Kwenye akili. Oh. Alipoona kiwango cha akili cha Yusufu kikubwa zaidi kuliko kiwango kile alichokuwa anakitarajia, akaamua kumkamata. Akasema lazima leo tufanye humu ndani. Sasa bwanangu, haiwezekani bwana, unajua hivi vitu hivi. Sasa Yusufu akajibandua. Yule akashika shati. Sasa akasema, sasa bwana mdogo sikiliza. Ndio utaelewa mimi ni mafia au sio mafia. Shati hii nakaa nayo. Kwa akakaa nayo. Alipokuja akasema, mtumwa huyu, mtumwa wa Kiebrania ni mtata sana. Anataka kunibaka mchana wakati ninyi hampo. Nikamshinda nguvu. Hivi unajua ukimwona asubuhi, yani umekuja nyumbani kwako ukamkuta mtu kama bouncer, yani ile mibouncer ile inayofanya mazoezi ya kunyanyua vyuma, eh? Mke wako hata kuchukua lile dumu la lita 5 la maji huwa hawezi. Alafu anakuja kutangaza eti alimshinda Yusufu. Bouncer, yani wakati anataka kunikaba, kunibaka, ndio nikajidadavua, nikamtupilia mbali, nikashika vazi lake. Wewe hata lita 5 ya maji huiwezi, leo mkimbize mtumwa. Tena sio mtumwa amenunuliwa mahali, alikuwa anatembea kwa miguu kupeleka chakula kwa ndugu zake. Kakamatwa, kawekwa ndani. Nazungumzia habari ya akili. Tupo hapo kwanza kwenye akili. Umeelewa? Mwanamke ndio mtu pekee ambaye havai kwa kuwa na nguo. Kila nguo inayovaliwa na mwanamke lazima itakuwa imesumbua akili zake, ama si dakika 5, ama nusu saa, ama dakika 45. Kwa hawezi kuvaa mpaka awepo na kiangalizio, kwa maana ya kioo. Ndio anaweza kavaa akaenda kwenye kioo. Afa anasema, hivi watu watanionaje? Ukishaona sentensi inasema watu watanionaje, elewa huo mvao haumuhusu yeye. Huo mvao anataka kusumbua akili. Sasa shida hajasema sasa hivi nani atakayeniona nimevutia, mwanaume gani atakaye nitongoza hivi. Sasa anashindwa kusema hivyo. Kwa sababu watu ile neno watu sifikiri ni watu nyinyi mliovaa sketi sare sare. Kuna watu ambao yeye anawakusudia watakaovutwa na huo mvao, lakini anawavalia kwa niaba, hawako, ila anawavalia kwa niaba. Anawajuaje? Ni kwa sababu IQ, akili yake ni kubwa kiasi kwamba anaweza kumkadiria papa pale alipo na akajua papa, nikivaa namna hii nikifika madhabahuni papa atabadilisha mahubiri. Ni hapo, sio shetani. Shetani hayupo hapo. Akili. Na ni vizuri ukatofautisha kati ya shetani na akili. Ni vizuri ukatofautisha. Ni tofauti na sio wengine. Sio wengine tunavaaga tu. Yaani mimi naweza nikaamka na haraka, nikaamka nikavaa nguo, huyo nimeondoka. Chana nywele nitachana nikirudi. Lakini kuna mtu mwingine anaamka saa 9 usiku. Anafungua kama na kabati, anafungua kwanza kabati. Kama hana anaweka kwenye box, anamwaga kwanza nguo zote kwenye box. Bap. Afu anaanza. Hii niliirudia, nilivaa juzi. Ningekuwa sijavaa juzi hii, ningeivaa leo. Alafu anairudia tena. Lakini acha sasa nikaoge. Anaenda naoga. Alafu anarudi.
Nichukue hii, anavaa kabisa. Alafu anatoka anaenda mlangoni. Hapa ameshachukua na vitu vyote. Akifika mlangoni, acha nivue kwanza hii, nichukue tu hii. Kwa hiyo anaenda anarudi. Kitu gani kinamsumbua? Wakati anaenda kuna watu walikuja kwenye akili yake kwamba ukivaa hivi watu wa aina fulani watakuwa attracted. Alipofika pale akagundua kuna mtu mmoja ni mbishi zaidi. Kwa hiyo dawa yake acha nimbadilishie mapigo, anakuja anavua. Sika naongea na watu hapa eh? Naongea na watu eh? Biblia inaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, usifikiri Mungu anatania. Usifikiri. Anguko la mwanamke, mwanamke aliyemdondosha kwa mara ya kwanza alikuwa ni nyoka, na sifa zake alikuwa ni ana akili, na sifa zake alikuwa ni mwelevu. Aliyemdondosha mwanamme alikuwa ni mwanamke. Sifa za mwanamke, aliumbwa baada ya uumbaji. It was after creation. Manake aliumbwa vizuri zaidi kuliko mwanaume. Kwenye kiwango cha kufikiri yeye aliongezewa zaidi, maana anatengenezwa kuwa msaidizi. Kwa hiyo ukitengenezwa kuwa msaidizi hauwezi ukafanana akili na unayemsaidia, vinginevyo hakuna sababu ya wewe kuwa msaidizi. Na ndio maana ukiona mume wako amenuna na wewe umenuna, maana yake kiwango chenu cha akili kinafanana. Haiwezekani mume wako amenuna na wewe umenuna. Mume wako amechelewa kurudi, basi umekasirika ambako unapasuka. No. Kiwango chenu cha akili kinafanana kabisa. Kiwango cha akili kinafanana. Na ogopa sana siku ukiolewa na mume wako afu akili zenu zote zinafanana, yani wote nyinyi ni sale sale maua. Mmekwisha. Hiyo nyumba itakuwa ni uwanja wa mpira, ila mnafungia goli moja wote, hakuna refari. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Narudia tena, ni hatari wewe mwanamke kufanana akili na mume wako. Ni hatari. Ni hatari. Narudia tena, ni hatari. It is very dangerous. Baba, mimi nimeamua tu nije nisimulie. Unajua mwanaume hanitunzi. Ni hatari, ni hatari kama uliolewa ili utunzwe. Ni hatari. Ni hatari kama uliolewa ili utunzwe. It is very dangerous. Ni hatari. Kweli. Yaani sababu ya kuolewa ni ili utunzwe. Utunzwe nini? Hajawahi kununulia nguo. Hai. Kwa hiyo hizi ulizovaa roho inakuuma. Yaani kuna baadhi ya vitu kwenye akili zako, watu wenye akili hizi nazozihubiri huwa hawawazi. Yaani huwa hawawazi kabisa, huwa hawawazi. Hata ukimsimamisha hapo ukamuuliza hivi, mume wako amechelewa kurudi nyumbani mara ngapi? Atakwambia mara nyingi huwa anawahi, sijui. Lakini kama vile asubuhi asubuhi kuna kucha, lakini nafikiri kama tuko. Na upo nomo, naambia nipo nomo. Sasa mtu amechelewa kurudi, sasa nifanyeje? Jamani, hivyo una hivyo na akili sawa sawa. Yaani hao watu wanakuja kukushauri na kwamba hivi una akili sawa sawa, ni wale ambao wana matatizo wao, sasa wanataka waambukize matatizo. Unaweza kuona nimefanyaje? Yaani anachelewa, anawahi, anachelewa kurudi na umekaa humo ndani na humuulizi chochote na upo nomo. Hey, labda nisiwe mimi. Mimi nataka nikwambie ama zake ama zangu. Ndio unaweza kuelewa wenye matatizo sasa. Lakini kwa mtu mwenye akili anafungua tu mlango, anaingia tu, analala, maliza, anamwekea maji, anambia mimi naenda hapo nje, nitarudi baadaye. Naona leo kazi yako jana ilikuwa ndefu sana. Ndio analala. Basi maliza, naondoka. Siku ukipata akili hizi nazozihubiri, utatatua vitu vingi kwenye maisha yako pasipo maombi. Utatumia kupitia akili. Kuna watu wana akili kama ya mbegu ya mchicha. Yaani ukimwaga kwenye sahani hivi haijai. Hata ukiumusha na amila, bado amila vile vile itaumusha, lakini haitajaa sahani.
Yaani kwa sababu kuna baadhi ya akili inabidi tuzipatie amila, inaitwa yeast, eh? Ile ya kuumishia mikate. Yaani kuna baadhi ya akili inabidi tuziumushe kwa amila. Bado hata amila ikiumua haiwezi kujaa sahani. Nazungumzia akili. Nataka sasa tukae hapo. Tunazungumzia akili za mwanamke. Sema unajua mimi baba mume wangu anaondoka haachi fedha ya kula mezani. Ni mimi ndio naijitolea. Sasa what are you saying? What are you talking? What are you trying to say? Mimi katika akili hizi nilizonazo, nikiona mwanamke ana matatizo kwenye ndoa, yeye ndio tatizo kwenye hiyo ndoa na sio mume wake. Mimi nakwambia tena, baba, mimi mume wangu ni mvivu. Mvivu hafanyi nini? Hawe, yani hajisikii kufanya kazi. Zipi? Kazi tu wenzio analala, anashinda kwenda kutafuta kibarua huko nje. Huu mwaka ni wangapi upo naye? Ni mwaka wa 20. Ala. Sasa hapo unajua nataka kuzisumbua akili zangu. Yaani hapo wewe hilo ulichokuja kuniambia unataka tu mimi nisumbuke tu akili. Nikose hekima. Sasa kilichokutoa huko nyumbani kuja kunishirikisha hili ni uje unifanye prophet sina hekima. Kikawaida kama huyu mwanaume hana faida kwa ulivyo, ungekusha mwacha. Maadamu unaye 21 more days. Kuna kitu huyu mwanaume anacho very special kinachotibu akili zako. Sika naongea na watu wewe. Kipo kinachotibu akili zako. Una first born, una second born, una third born, una fourth, na wote wanasoma. Alafu ananiambia mwanaume ni mvivu. No, no, come on. No, haiwezi kawa hivi. Haiwezi kawa hivi. Kipo kitu ambacho huyu mwanaume anacho special. Na uzuri watu wengi wanaotongozwa, wengi walioolewa walishapita kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo comparative unayo. Ilichapa kazi lakini yule bwana. Acha. Huyu bwana mvivu lakini kwa unayo. 20 years umekaa na uchomoki. Huyo ni special. Ila ulichokitafuta kuja kwenye ofisi yangu ni kunikosesha hekima. Na mimi na hekima kuliko ya kwako. Ndakwambia nenda. Kama tunavyomsubiri Masia aje kwenye unyakuo mara ya pili, tutalisubiri na hili jibu tena. Haleluya. Haleluya. So haya ni baadhi ya mambo ambayo nataka tuzungumze kuhusu akili. Mwanamume mwenye tumbo, nani? Mwanamke. Huyu ndio mwanamke ambaye uwezo physical, mental, whatsoever, ana uwezo wa kuwa na mtu tumboni, tena sio mmoja, wengine wawili, wengine watatu, wanao tumboni kwake, na ana uwezo wa kutembea barabarani akala chips 2 na maji ya Kilimanjaro 3, na akatembea anaenda Lugalo kliniki, akasubiri akavuka. Wakianza kucheza watoto, anasimama katikati ya barabara, haogopi chochote mpaka aliyemaliza kusimama ameweka kiti amekaa, ndio anaondoka. Anafika ndani, atapishwa huko anakoenda, atapishwa. Ukiniambia mwanamke hana akili, something must be wrong. Mimi sijawahi ona mwanamke ambaye hana akili, sijawahi ona. Ila wanaume ambao wana akili nimeona wengi wengi. Wewe hata zunguka hata barabarani kaangalia vichaa wengi ni akina nani, ndio utagundua. Wanawake mpaka amefika hatua ya kichaa, kuna shida.
Hilo la kwanza. Nimesema tu nikushirikishe haya kidogo. Mnaojua mnajua kwamba Adam na mke wake hawakujazwa Roho Mtakatifu. Walijizaliwa hivyo, wakawa hivyo. Lakini mwanamke katika hiyo hali aliweza kuongea na nyoka. Aliweza kuongea na nyoka. Unajua maana yake nini? Maana yake system alionayo mwanamke kwa sababu ya akili zilizoko ndani, muda mwingi anajikuta anazungumza na watu wanaoweza kuharibu maisha ya kwake. Kwa sababu ya akili za mwanamke. Kwa hiyo utagundua muda mwingi story anazopiga au wanaomzunguka wengi ni vya kumharibu haribu tu. Hii ngozi yako wewe, hii ngozi yako, yani ungejipiga kwa mfano kama mkorogo wa nani, ukichukua nani majivu afu kachanganya na limao, piga na karoti, saga afu blend afu piga cocoa butter. Hiyo ngozi yako inatoka hivi. Eti anaenda. Kwa sababu ya zile akili zake ndio atajikuta hivyo. Yaani wewe ndio hujui. Yaani hizo nywele zako hizo paka mayai zitakuwa ndefu, eti paka tu mayai. Anaenda na kununua tray zima la mayai, anapasulia kichwani. Pasua kichwani afu anaziviringisha. Pasua kichwani anaziviringisha. Anazo sisimizwa, anapita anajifuta tu. Anatafuta nini? Anatafuta nywele ziwe ndefu. Ndio mwanamke, vitu vya kumharibu haribu. Mwanamke ndio mtu pekee anaweza kaja kufundishwa. Wewe huyu mwanaume umvumilia nini? Mwanaume hana hela, hana chochote. Mvumilie nini? Mwache na nimempenda. Shauri zako jiongeze. Ndo story. Ndo story. Ndo story. Hey, njoo. Njoo. Wewe nimesikia unaolewa. Huyo bwana mwenyewe unamjua? Maana ule mwendo anaotembea ule mwendo. Mwanamke ndio mtu pekee anaweza akakaa hapa akasensi kabisa, na sio amekosea, ana sense na yupo sahihi. Akipiga tu mwendo anajua yule anayetembea yule. Ule mwendo anatembea, lakini kuna kitu anakitafuta yule mwanamke. Kwa sababu ya ile akili zao. Kwa hiyo hawana watu sahihi wa kuongea nao wenye akili kama za kwao. Kwa hiyo wanajikuta wanaongea wao wenyewe kwa wao wenyewe. Kwa ndio hivyo hivyo. Hata umwage Roho Mtakafujo na roho anaitwa roho wa FFU, hautaweza kumaliza umbea kwa mwanamke. Wasipoongea kwa kusema, wataongea kwa kukonyeza. Hata umwage roho wa FFU, watapiga, watarudi virungu vimechakaa, na hawa watu hawaachi kuongea kabisa. Na wana macho, yani akigeuza hili jicho akifika kwa kule, ameshawaangalia wote, kala viatu, kila kitu. Ndio namwambia, niliona leo umekaa nyuma yangu, si kama sura ni ya 5 ya 6, yani yeye mwenyewe hapo alipokaa hivi anakadiria hapa mpaka pale itakuwa laini ya 6. Mwanamke. Na shetani anazijua kwa sababu alipofanikiwa kuongea na mwanamke, na mwanamke akaenda kumtoa Adam kwenye nafasi yake. Kutoka hiyo siku shetani akitaka kuongea na ulimwengu anaongea na mwanamke. Akitaka kuingiza fashion mpya ya nywele ataongea na mwanamke. Na ana wanawake sehemu zote wa kuongea nao. Ana wanawake wa disco, ana wanawake kwenye serikali, ana wanawake kwenye majeshi, ana wanawake hospitalini, ana wanawake mochwari, ana wanawake kanisani. It doesn't matter mnaabudu kwa nabii au sio kwa nabii, lakini watu wake watakuwepo.
Hakuna mahali ambako hana. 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 Hivi nikuulize swali moja. Niwaulize nyinyi watu wenye swali moja, nyinyi watu wote wanawake mlioko hapa, wanaume nyinyi mtajijibu kwenye akili. Ila wanawake nataka mjijibu utete na jirani yako. Mbiu inatangazwa. Mfalme Ahasuero anatafuta binti mmoja kwa mke wake. Wanaoenda kwenye kinyang'anyiro cha kuwa binti, cha kuwa mke wa mfalme Ahasuero ni majimbo zaidi ya 126, mabikira wote wanaenda, wanalala, wanakula. Na kila siku anaingia mtu mmoja ni bikira, anaingia kulala kwa mfalme. Uliwahi kupata huo ujasiri? Yani umewahi yani amgombei Miss Tanzania, mnagombania kwenda kwanza kwenye kitanda cha Ahasuero. Atakayeshindia ashindie pale pale. Na huyu ni bikira, mambo ya mapenzi hayajui. Kwa hiyo shetani akitaka kuivuruga dunia, wala wanaume hawavurugi. Nashangaa tu kwa nini wanaume wanakuwa mashoga. Hicho ndio kinachoni kishangaza. Yaani mwanaume mtu mzima anatongozwa na mwanaume mwenzie. Kwa mmoja anatangulia anaitwa baby, mwingine ndo husband. Jinsia zao zote ni moja. Nitakusemesha haya. Kwa akitaka kubadilisha dunia hii dakika moja anabadilisha. Hivi akija siku akaamua kusema sasa hivi wanawake warefu halafu wembamba ndio wanaohitajika, akalivumishia na upako, wanawake wanene mtapata shida. Cha kwanza anabana nguo. Viwanda vyote vinavyotengeneza nguo vitatengeneza nguo kufuatana na wanawake wembamba. Kwa ukienda wewe dukani, anasema sorry, hatuna. Na anayefungua duka anakuta kuna wanawake wanene, lakini akienda kufanya biashara ya wembamba, fashion. Akija kwanza tunatafuta wanawake wenye matiti makubwa, wenye matiti madogo mtaenda kuongezewa. Anajua kuigeuza dunia kwa sababu alishafanikiwa. Kwa hiyo capacity ya akili ya mwanamke anayo mkononi. Ukiona wewe umeokoka na upo kanisani na unampenda Mungu aliye hai, iheshimu hiyo nafasi sana. Iheshimu hiyo nafasi sana. Iheshimu. Ukiona wewe huna shida, umejisikia nywele zako twende msibani, na upo kanisani na unadunda na una upako, mheshimu Mungu. Kuna watu bila wigi hawezi kutoka, yani bila wigi hawezi kutoka, bila kujipaka manania yale utafikiria kalishika kamnasa mtu. Sasa sina ugomvi na wenye mawigi, najaribu tu kuzungumza. Yaani kuna kiwango ambacho muonekano wako bila kuwa hivyo huwezi. Tumia wanawake. Kwa nini? Ana uwezo wa kuongea nao. Ana uwezo wa kuongea nao. Hivi anajua kabisa siku ikitokea fashion ya kuvaa kaptula fupi ambazo zinafika kwenye sehemu za siri, wanaume watakuwa wa mwisho, lakini watu wa kwanza kuvaa bila uoga ni wanawake. Atakuta yupo Kariakoo anatembea, natafuta kaptula hivi mnayo? Nataka fupi zaidi ya hii. Yaani nyinyi mnafikiri pale ndio afadhali, kumbe yeye mwenzenu amekuja huku anatafuta fupi zaidi ya ile. Wanawake, unajua maana yake nini? Wanaoujenga ufalme wa giza na wa shetani kwa kumpa fedha na kila kitu. Na biashara ambayo shetani anaifanya every day, every minute, every second ni anafanya na wanawake. Na ndo maana sasa anatengeneza sheria kila siku za kuifanya ndoa iwe ni kitu cha kawaida, ili abaki na nafasi kubwa, kwa sababu anajua ukiolewa umeuza uhuru wa mavazi, umeuza uhuru wa kuvaa, umeuza uhuru wa kuongea, umeuza uhuru wa kila kitu. Ndio maana ya kuolewa. Ukiona umeolewa na unatafuta uhuru, wewe hujaolewa, wewe umevamia ndoa. Lakini ndoa maana yake umeuza uhuru wako wote, uhuru wa kuongea, uhuru wa kuvaa, uhuru wa kufanya chochote kile ambacho unacho. Mume wako anaweza kaamka kesho asubuhi akakwambia sitaki kufanya kazi, hujisikii kufanya kazi, achana na mimi. Umeuza uhuru. Ukisema siachi kazi mimi naondoka kwa sababu ya kazi, hukujua maana ya ndoa. Ulienda kumdanganya. Kwa sababu kiapo chenu kinasema kifo ndo kiwatenganishe na si kazi. Ukimwacha mmeo kwa ajili ya kazi, maana yake wewe ni mwizi wa ndoa. Wanaosakwa majambazi wanaoharibu ndoa na wewe umo. Si naongea na watu hapa? Ndio maana ya kuolewa. Kuolewa ni kuuza uhuru. Sasa fikiri wanawake wote waolewe, it means shetani atakuwa hana watu. Kwa sababu hao waliouza uhuru wakioana wote wawili wameuza uhuru, kila mmoja na kabati na mwingine. Watoto watakao wazaa watakuwa ni watoto waliozaliwa kwa watu ambao hawana uhuru. Kwa hiyo zile tabia za kwao watakuwa watawakopisha watoto wao. Kwa hiyo shetani atakosa watu mtaani kabisa. Kwa saizi kila tunavyozidi kwenda, ndoa inazidi kutengenezewa sheria nyingine mpya. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Unajua tunakoelekea kwaje? Marekani wamefikia hatua ya watu wanaoana kwa mkataba. Yaani tunakaa nayo miaka hii miwili, hatuzai, ni kukaa tu. Na kwenye hicho kiapo hatutakiwi kuzaa, hatutakiwi kupigana. Tukipigana hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mkimaliza pale unaondoka na mkataba wako kwenye hii mahusiano. Sitaki kuuliza anatakiwa kurudi saa ngapi. Siku nayouliza ndio siku ambayo vitu vimeisha. Ndio vinavyoisha. Marekani imepata uhuru mwaka 1800 chini huko. Ni almost na miaka 40 na ngapi? Ni 44 ni rais ni 40, lakini mwaka ni wa 100 na ngapi sijui wa uhuru. Sijasoma hiyo vizuri. Yes, wamepata uhuru muda mwingi sana. Kwa hiyo uhuru wao wa mawazo na akili katika time ambayo ina control ardhi, wao wapo mbele. Kwa hiyo ukimpeleka mwanao akikaa Marekani mwaka mmoja, akirudi hapa sio yeye. Kwa sababu ana akili zilizotangulia wakati uliotangulia. Na ukumbuke wao wanakaa linakozamia jua. Ukiondoka, ukienda Marekani, ukiondoka kwa Jumatatu utafika Marekani Jumatatu. Sio Jumatatu wiki ijayo. Jumatatu hiyo hiyo ambayo ni Jumatatu ya huku, lakini ukienda Marekani utafika Jumatatu. Ukiondoka kwa Jumapili utafika Marekani Jumapili. Kwa hiyo wakati huku nyinyi mnaamka ni Jumatatu, Marekani ni Jumapili, kwa sababu unapoenda magharibi unarudia siku. Unapoenda hivi unapoteza siku. Unapoenda hivi. Ukienda hivi China, ukiondoka kwa Jumapili unafika kule Jumatatu. Lakini ukienda hivi umeondoka Jumapili unafika Jumapili. Ukienda kwa Juma, ukitoka hapa unaenda China, ukitoka hapa Jumapili utafika kule Jumatatu. Tena utafika Jumatatu mchana, jioni kama unaenda China. Hello. Naongea na watu eh? Nazungumzia akili. Kwa hiyo nyinyi wanawake ambao mpo hapa ni target kubwa kweli kweli, tena yenye mtaji. Ukijipigia hesabu tu mwanamke uliyoko hapa, ukijipigia tu hesabu ulivyovaa, yaani ukijipigia tu hesabu kuanzia nje mpaka ndani, utagundua umevaa hela fedha nyingi sana. Fedha nyingi. Of course mwili wa mwanamke ni mwili wa fedha. Mwili wa fedha.
Na maana naambiaga watu ukitaka kufanya biashara usifungue nguo za kiume, utafilisika. Fungua nguo za wanawake. Tena sio zile ambazo zinadumu sana. Ni zile ambazo akicheka tu tumbo likipanuka.